Mimi, ndiye Mwokozi wa ulimwengu, akaja kwa mimi.
Yesu akafa,
Yesu akafa msalabani, kuniponya akalipa deni.
oh, ni la ajabu.
Ila ajabu ya jinsi gani kunifia mimi.
Yesu akafa,
Yesu akafa msalabani, kuniponya akalipa deni.
oh, ni la ajabu.
Ila ajabu ya jinsi gani kunifia mimi.
Kunifia,
Kunifia mimi, kunifia mimi, ila ajabu ya jinsi gani kunifia mimi.
kunifia,
Kunifia mimi, kunifia mimi, ila ajabu ya jinsi gani kunifia mimi.
oh, ni yeye
Ni yeye huyo tangu asili, na nilipotangatanga mbali, alikuja kwa upole kweli kuniita mimi.
alikuja kwa, oh, ni yeye
Ni yeye huyo tangu asili, na nilipotangatanga mbali, alikuja kwa upole kweli kuniita mimi.
alikuja kuniita,
Kuniita mimi, kuniita mimi, alikuja kwa upole kweli kuniita mimi.
oh, kuniita,
Kuniita mimi, kuniita mimi, alikuja kwa upole kweli kuniita mimi.
Yesu Kristo,
Yesu Kristo atarudi tena, hilo lanifurahisha sana.
yeye Bwana,
Yeye Bwana akionekana kunijia mimi.
oh Yesu Kristo,
Yesu Kristo atarudi tena, hilo lanifurahisha sana.
yeye Bwana,
Yeye Bwana akionekana
Nilikuja nimeisha, wazazi wangu wamekata tamaa ya maisha yangu,
I came here very emaciated. My parents had despaired concerning my life.
sina mbele wala nyuma, lakini nikabambanywa na missionary na mama na wahubiri wake.
I was a destitute. But they prayed, the missionary and founder mother and the preachers prayed for me.
Haleluya!
Hallelujah.
Niko hivyo, sina mbele wala nyuma, lakini nimejaa kiburi.
I was so destitute that way, but I'm filled with a lot of pride.
Si rahisi nipokee mawaidha ya mwingine,
I could not receive opinions from other people.
lakini kwa uvumilivu wa mwanzilishi,
But through the perseverance of the man of God,
kuchukuliana na wanyonge,
partaking together with the weak,
mpaka wazazi wakajua, mwana wetu amekuwa mwana.
until the parents knew that now our child has become a child.
Haleluya!
Hallelujah.
Mpaka nami naweza tembea huko nyumbani,
Even now today, I can visit our home.
ndugu zangu na baba zangu, hata leo hatuna baba amebaki jamani.
My brothers and my fathers were all gone.
Huo mji wetu huo hauna baba hata mmoja, wetu ameenda.
In our home, we have no father remaining. They have all passed on.
Amen.
Amen.
Sisi ndio tumekuwa wazee sasa.
We are now the elders of the homestead.
Hakuna jambo litafanyika huko bila kupiga simu.
There is nothing that will happen there without them calling me.
Wazee wameisha wote mji mzima.
All elders are gone in the whole homestead.
Amen.
Amen.
Hata leo wakiniona mimi wanasema ndugu yetu mkubwa amekuja kwa muji.
Even today when they see me, they say, our elder brother has come.
Haya, wasemaje hili tulifanyeje hili?
Okay, what do you say? How do we go about this?
Twajua wewe umeokoka, lakini hili tulifanyeje?
We know that you are in salvation, but how do we go about this?
Amen.
Amen.
Hata nikikumbuka picha hiyo,
So if I have that flashback,
basi uniletee maneno yaliyo kinyume na Mungu huyu.
so you bring me anything that is contrary to this brother or against this brother.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikijua ya kwamba kama si Mungu huyu ningekuwa kaburini, hata wewe ungejua kuna mtu kama mimi.
Knowing that if it were not for this God, I would be in the grave. In fact, you wouldn't know there was a man like me.
Leo naitwa baba,
Today I'm called a father.
maisha ambayo sikuyadhania kabisa dunia, kwa sababu ya laana
A life that I never expected because of curses,
ya uchungu wa rohoni na wazazi.
of bitterness in my heart against my parents.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hata dhiki ikaja namna gani, nakumbuka wema wa Mungu wa missionary alikonitoa.
So even if there is any tribulation, I remember the goodness of the God of missionary where he came, brought me from.
Mungu ananipa kuvumilia, ananipa kungoja, na nakumbuka nilikotoka.
God is giving me to persevere, giving me to wait, because I can remember where I came from.
Jamani, mjaliwe kukumbuka mlikotoka.
My dear, may you be unable to remember where you came from.
Haleluya.
Hallelujah.
Hatukuja tulivyo.
We never came the way we are.
Amen.
Amen.
Hatukuja tulivyo.
We never came the way we are.
Na ukipewa kusahau wewe,
And once you are given to forget that, once you are given to forget that,
ukipewa kusahau, ndipo waweza kushiriki maneno yaliyo kinyume na Mungu huyu, maana wewe umesahau wewe.
that's the time you can partake in anything against God because you are forgotten.
Amen.
Amen.
Hata waona kama ni kawaida kuishi unakoishi, ni kawaida kula unakokula,
You see, it's like it is just ordinary thing the way you are living. It's an ordinary thing the way you are eating.
ni kawaida kuitwa baba nyumbani, na hata huko ana picha ya maisha hayo.
It's just ordinary to be called a father at home and you never had that picture before.
Amen.
Amen.
Lakini tujaliwe kukumbuka, tujaliwe kukumbuka jamani, tumetolewa mbali na Mungu huyu wa missionary.
But may we be unable to remember. May we be unable to remember, my dear, we were brought from very far by this God.
Haleluya.
Hallelujah.
Siri hii aliyofunuliwa mwanzilishi
This secret which was revealed to the founder
ya kufundisha mtu mpaka aifahamu kweli
of teaching someone until he realizes the truth, the truth concerning his life, curse,
kweli ya maisha yake, laana, hata utubu na uone umefunguliwa mambo ambayo hayangefunguliwa.
until you repent and you see that things have been set free which would not be set free.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Petro akasema, niende wapi na wewe una maneno ya uzima?
That's why Peter said, where else do I go and you have the words of life?
Haleluya.
Hallelujah.
Jaliwe kukumbuka kila saa.
May we be unable to remember every hour.
Kuzongwa kuko, kutupwa chini kuko, lakini tunasimama kwa kukumbuka tulikotoka.
To be crowded is there. To be thrown down is also there. But we are standing by remembering where we came from.
Uwezo wa Mungu uliotufufua
The power of God that resurrected us and saved us.
na kutuokoa mpaka leo bado tunapumua.
Until today we are still breathing.
Haleluya.
Hallelujah.
Miaka hiyo yote hiyo, mimi niliyekuwa simalizi siku bila kula kidonge,
All those years, I who was I couldn't finish a day without taking a tablet.
Simalizi siku bila kula kidonge.
I couldn't complete a day without eating a tablet.
Kama si kichwa kinauma, ni tumbo inauma.
If it is not a headache, it is a stomach ache.
Hayo mambo mawili, kama si tumbo ni kichwa, kama si kichwa ni kifua kimeamuka.
If it is not a headache, it is a stomach ache. If it is not the headache, then it is the chest.
Haya, kila siku tangu baba anipeleke kwa madaktari
Okay. Every moment, from the time my father took me to doctors and physicians until the time he got tired.
mpaka akachoka, akanipeleka hapa kwa daktari, akanambia, mwanangu huyu ukimuona
And he took me to a physician and said that if you see my child, you just treat him.
wewe mtibu, tibu, andika bili.
Treat him and give me the bill.
Akakuja ananiambia ni bili gani?
And then you're coming to tell me how much I'm supposed to pay.
Nami nikawa mgonjwa ukiamuka naenda mwenyewe, singoji baba.
And every time I fall sick, I just go there on my own.
Na niagua, nimedungwa mashindano mwili huu.
He treats me. I've been injected my body.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka ikawa nimezoea.
In fact, I was used to the injection.
Mizizi nimekunywa
I've been eating or drinking roots until my mouth got used to that.
mpaka kinywa kikazoea. Lakini leo tangu 76
But today, from 1976 up to date,
mpaka leo mumehesabu ni miaka mingapi?
we have counted how many years are they?
Ninyi wasomi. Yeah? 44.
44. 44 years.
44.
44 years, I'm healed in the name of Jesus.
Napona kwa jina la Yesu. Miaka 44 bila kidonge kuingia kwa mdomo.
44 years without any remedy coming into my mouth.
Alafu unasema hakuna Mungu.
And then you're saying there's no God.
Miaka wanaita 44,
The years, they call 44 years.
44
44 years
bila kidonge wala muzizi
without any tablet or maybe any root up to date.
mpaka leo. Amen.
Amen.
Haya, ni Mungu gani huyo asiye?
Okay, what God is that?
Ni faida ngapi nimeingiza kwa serikali yetu?
Then what profit have I entered into the government?
Ile bajeti yangu ya madawa yanayokuja kwa ajili yangu mimi imefaa mwingine,
That budget concerning my health has benefited other people.
imefaa mwingine.
Has benefited other people.
Miaka 44
44 years.
napona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
I'm healed in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mwezi ulioisha mkono uliuma, unauma, kuzongwa kuko, lakini anasema hatuangushwi chini, hatukati tamaa.
Even the last month, my wrist was aching. To be crowded is there. But we are never made to fall down. We are never despairing.
Kwa jina la Yesu nimepona.
In the name of Jesus, we are healed.
Haya, tuende wapi tena?
Okay, where else do we go to?
Miaka 44.
44 years.
Nami nilikuwa simalizi siku mpaka kidonge na sanduku langu la mabati kama hivi hivi limejaa.
And I couldn't complete a day without taking a tablet. I had a metal box like this one. It was filled.
Pakiti hii haijaisha, ugonjwa umeamuka.
Before this packet is finished, another disease is coming.
Naenda kwa daktari, ananipatia tena pakiti imejaa.
I go to the doctor again. He gives me another packet full.
Haya, hii nimeiacha hii.
I have forgotten about this one.
Hii nayo nimekula mara mbili, ugonjwa umeamuka.
This one, I ate it twice, another disease comes in.
Kifua, damu.
Chest, blood.
Amen.
Amen.
Leo miaka 44, 44 kwa jina la Yesu.
Today, 44 years. 44 years in the name of Jesus.
Mungu wa mama mwanzilishi ni Mungu wa kazi.
God of the founder mother is a God.
Haleluya.
Hallelujah.
Baada ya kufundishwa
After being taught
laana za kutukana wazazi, kudharau na uchungu wa rohoni kwa baba na mama, mimi nilikuwa nimeharibika jamani.
the curses of insulting my parents, despising them, and bitterness in my heart against my father and mother, I was totally spoiled.
Haleluya.
Hallelujah.
Uchungu, baba simuoni kitu, mama naye nasema huyu naye mama huyu hakuona mume wa kuoa ni mzee huyu.
Bitterness. My father was nothing. My mother also, I'm saying, blaming her. Never saw a husband to marry her. It's his old man.
Siku moja nikasomea mamangu.
One day I told my mother, hallelujah.
Haleluya. Hey, baba yuko hivyo kweli, lakini akija kwa mama, nipatie shilingi 20.
Okay, if my father is like that, but when he comes to my mother, give me 20 shillings.
Na pengine tulimpa mama, tulifanya kibarua na ndugu yangu,
And maybe we worked somewhere and gave our mother some money.
tukampa pesa zetu aweke,
And we gave her some money to spare them for us.
angawa tutanunua nguo.
Maybe we shall buy clothes.
Baba anajua wanangu aliweka pesa kwa mama yao.
So my father knows that my children has kept some money with their mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Acha nikamwambie mama nipe hizo nguo nikanunue.
hizo pesa nikawanunulie nguo.
So let me go and tell my wife, give me the money, go and buy their clothes.
Baba ataenda kweli, lakini huko madukani kutakuwa mbali huko.
But my father will go, but the shopping center will still very far.
Maana akifika hapo Mwareni, wazee wenzake ndio hawa wanamwambia karibu.
When he reaches at Mareni, his fellow elders are here. Then they tell him, welcome.
Amen.
Amen.
Ikifika saa 3 za usiku, saa 4 anarudi.
At about 9 o'clock or 10 o'clock, he comes back.
Haya, nguo ziko wapi?
Okay, where are the clothes?
Pesa zimeishia hapo Mwareni hapo.
He has spent all the money at Mareni there.
Kamwambia mama, wewe unapendekeza babangu huyu.
Then I told my mother that you are pretending to our father.
Akikuomba shilingi 20 umpatie sumuni.
If we ask him for 20 shillings, give him 50 cents.
Akasema mwanangu, haya nikifanya hivyo si atanipiga.
Then he said, my son, if I do that, he will beat me.
Ameomba shilingi 20 umpatie sumuni, si atanipiga.
He has asked for 20 shillings and then he gave him 50 cents.
Namwambia yeye usilalame kama utampa.
Then I say, okay, don't complain.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama anatii mumewe, mimi namfundisha asimsikie.
My mother is obeying her husband, and I'm forcing her not to obey him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikawa maisha hapa kombokombo,
That's why I had a crooked life here,
hatuelewani.
never in agreement.
Kila mmoja ni mwalimu,
Everyone is a teacher.
lakini kwa mafundisho na maonyo na mahubiri
But through the counseling and teachings and preachings,
nikajua hata yule mwana wa watu hana makosa.
I knew this daughter has no problem.
Tuelewanaje? Na mimi nilifundisha mama asielewane na baba.
How do we agree? And I taught my mother no, never to be in agreement with my father.
Tupewe kusikilizana kivipi?
How shall we agree?
Na mimi nilimwita mama mjinga, maana anasikiliza baba.
And I called my mother a fool because she was listening to my father.
Katubu mbele za Mungu.
I repented that before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo tuweza kaa chini tuzungumze jambo
And today we may sit down and talk about something,
na tuseme hili na liwe hivi,
and then we agree, let it be done this way.
maana ile hukumu imeondoka.
Because that judgment is gone away.
Kwa mafundisho leo ya kurudi kwa wazazi,
By the teachings today of going back to returning to our parents,
siri ambayo alipewa mwanzilishi
the secret that was revealed to the founder
na jinsi mtumishi wa Mungu anavyofundisha.
and the way the servant of God is given to teach us.
Amen.
Amen.
Haya, tuende wapi?
Okay, where else do we go to?
Ndio hata kama tukazongwa na yapi, hata dhiki ije namna gani,
That's why even if we are so much crowded with things, even if any tribulation come upon us, if we're unable to remember where we came from,
tukijaliwa kukumbuka tulikotoka, tuwezi kushiriki mambo ya humu humu
you cannot partake in anything that is around here, which is contrary to our God.
yaliyo kinyume na Mungu wetu huyu tuliyemuomba. Haleluya.
Hallelujah.
Huwa mtu umesahau wewe jinsi ulivyoingia hapa.
That means you are forgotten the way you came in here.
Amen.
Amen.
Leo uzae mtoto
Today you may beget a child
umulee tangu tumboni mpaka azaliwe, mpaka nasari, mpaka standard 8, mpaka form 4, mpaka college, mpaka leo aoe.
and you bring him up from the time he is in a womb until he is born, until he goes to nursery school, up to standard 8, up to form 4, up to college, and to today he gets married.
Napona kwa imani.
And he's getting healed by faith.
Amen.
Amen.
Mtoto wamekuwa college huko nje, mbali, wako peke yao.
Children have been in college outside there.
Mtoto anapiga simu, dadi, hapa mimi na homa kali, na ni nyumba amekodisha, hana mtu amjuaye, na homa kali huko, niombee.
Far away, they are alone there. They are making calls. Daddy, I'm in great fever here. And he has rented a room. No one knows him. Please pray for me there.
Unawaza Eldoret huko mbali, huko Kikuyuni huko,
Then you are thinking, where he's in Eldoret. Very far away there.
anasema hivi siwezi.
He says, I'm unable now.
Lakini tunaamini Mungu wa mama mwanzilishi.
But we believe in the God of the...
Unaamini hapa ulipo,
Do you believe where you are?
Mungu wa missionary na mama uliye ndani ya mtumishi wako, huyo mwana muinue kwa jina la Yesu.
Yes. Oh, God of missionary, who is inside the servant of God, uplift that child in the name of Jesus.
Mtumishi wa Mungu, ombea mwanangu huko.
Servant of God, pray for my child.
Nasikia kesho ameinuka, anasema nashukuru nimeinuka hivi, nimeenda shuleni, homa limeisha.
Then you hear tomorrow he has stood up saying, I've been able to stand up, I've gone to school, the fever is gone.
Na ni mbali ukiwaza hivi.
And when you think about it at home, amen.
Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wetu huyu wa mwanzilishi
Our God of the founder
ni Mungu wa kuokoa jamaa.
is a saving God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mpaka wamekuwa watu na akili zao leo.
Until today, they are grown-ups.
Hakuna kidonge.
There is no tablet.
Leo ni waamue wenyewe sasa.
Today, maybe they decide on their own.
Mimi nimewalea maisha ya imani, bado wao waamue sasa.
I brought them in faith. Now it's upon them to decide.
Lakini mkiwaona na afya zile, hakuna hata mmoja anajua kidonge.
But you see them with that health. There isn't anyone there who knows a tablet.
Amen.
Amen.
Sasa wamepata miji yao na wenye hawajapata wanapata miji yao.
Now today they have got their homes, and those who have not got, they are going to get their homes.
Sasa waamue sasa.
Now let them make their own decision.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mkiwaona pingili pingili humu wale,
But when you see here walking around, even one of them, they are all been healed by faith.
hata mmoja wamepona kwa imani. Nimewalea kwa imani kwa Mungu huyu wa mama mwanzilishi.
I brought them up by faith in this God of the founder mother.
Hakuna mzizi, hakuna kidonge.
There is no root. There is no remedy.
Amen.
Amen.
Leo bado wenyewe waamue sasa,
Today it's upon them to make a decision whether they follow this God or not.
watafuata Mungu yupi? Haleluya. Na familia zao.
Hallelujah. Together with their families.
Haya, twende wapi sasa?
Okay, where else do we go to?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Wakorintho wa pili 4:8.
You read for us 2 Corinthians.
Ndio tuko humu, tujapozongwa na hili, hata dhiki ije hii, upungufu uje humu, lakini tunaamini kuuawa kwake Bwana Yesu kulituokoa sisi.
That's why we are here. Even though we may be crowded in that, even if a tribulation come upon us, any deficiency come upon us, but we believe the killing of the Lord Jesus Christ saved all of us.
Hatukati tamaa dhiki ijapokuja.
We don't despair or faint, even if there is any tribulation come upon us.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tunakumbuka tulikotoka.
Because we know exactly where we came from.
Korintho wa pili 4:8, tusonge hapo chini.
2 Corinthians chapter 4, verse 8, and going down.
Pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu.
We are troubled on every side, yet not distressed. We are perplexed, but not in despair. Persecuted, but not forsaken. Cast down, but not destroyed. Always bearing about in the body of the dying of the Lord Jesus, that the life also of Jesus might be made manifest in our body.
Amen.
Amen.
Anasema pande zote
He's saying that we are all sides, we are troubled,
dhiki iko, lakini kwamba ituzonge,
but we are not perplexed.
kwamba hiyo dhiki ituzonge
That the tribulation may make us to be perplexed
hata tukate tamaa.
until we despair.
Dhiki iko kweli,
The tribulation is there really,
lakini tukate tamaa.
but we are not despairing.
Hata shaka kweli iko, maana dhiki itakuja hata ushangae na hili nalo linatoka wapi jamani.
Okay, there is doubting really, because tribulation will come until you get surprised. Where is this coming from?
Lakini kwamba tukate tamaa kwa kufuata Mungu,
But that we may despair in following our God.
kwamba tukate tamaa kuamini Mungu wa missionary.
That we despair in following the God of missionary.
Amen.
Amen.
Dhiki iko kweli, kuzongwa kuko kweli,
Truly the tribulation is there. There is to be destroyed.
kutupwa chini kuko kweli, lakini hatuachwi, maana Yesu alitoka kaburini
There is to be cast down. But we are never forsaken. Because Jesus, who came up from the grave
kwa ajili ya wokovu wetu.
for the purpose of our salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Dhiki iko, kuumwa kuko, kufilisika kuko, kukosa amani kuko, lakini hatuzongwi hata kutupwa chini.
Tribulation is there. To falling sick is there. Going bankrupt is there. Lack of peace is also there. But we are not perplexed until we are thrown down.
Hizo dhiki zote hizo hazituzongi hata tufike mahali tuseme Mungu yuko wapi.
All those tribulations, we are not perplexed to an extent of saying, where is God?
Tunasonga mbele katika imani,
We are moving ahead by faith,
tukiamini aliyetuokoa
believing that the one who saved us from that and that and that, even this affliction will be taken away.
na lile na lile na lile, hata hii dhiki hii atatuondolea, hata masumbufu haya atayaondoa.
Even this trouble will be taken away.
Tunasonga mbele kuamini.
So we're moving ahead.
Haleluya.